Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 Afrika ya Kati. Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka Dar es Salaam. Mimi ni David Nkya.
Natumai umeshinda salama msikilizaji hapo ulipo. Karibu nami ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Kenya William Ruto asimamisha kazi makamishna wanne wa tume ya uchaguzi ya IEBC kwa tuhuma za utovu wa nidhamu na ukiukaji wa katiba. Upinzani wadai ni njama ya serikali kujipanga upya kwa uchaguzi ujao.
Wameanza sasa kufanya mpango ya mwaka wa 2027. Wameanza sasa kwa kwanza kufanya njama ya kutoa wale wanne ambao walisimamia uhaki, ati mpaka hao watolewe.
Urusi yakanusha kauli ya rais wa Marekani Joe Biden kupanga kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa lengo la kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine.
Kamati kuu ya chama tawala Afrika Kusini ANC chaahirisha mkutano wa dharura kujadili tuhuma za ufisadi na rushwa zinazomkabili Rais Cyril Ramaphosa.
Na katika mjadala leo hii tunaangazia duru ya tatu ya mashauriano kwa ajili ya mchakato wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanyika Nairobi. Utakuwa suluhisho kwa matatizo ya amani mashariki mwa DRC.
Mazungumzo ni kitu cha msingi sana. Mazungumzo yanapofanyika, manake yanaruhusu sasa pande mbili au zaidi kuweza kukaa kujadili njia sahihi za kuweza kumaliza tofauti zao.
Kwenye dondoo za kimichezo jioni ya leo, bado tunaendelea kuangazia yale yanayojiri katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar, ambapo jioni ya leo ama usiku wa leo Waafrika wengine Kameruni watakuwa wakicheza dhidi ya Brazili, huku Serbia wakitoana jasho na Uswizi. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa Viwanjani utakapokuwa tayari.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Jina langu ni Fatma Abdallah. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema atahakikishia nchi yake uhuru wa kiroho huku akitangaza mipango ya kupiga marufuku mashirika ya kidini yenye uhusiano na Urusi kufanya kazi ndani ya ardhi ya Ukraine. Zelensky ameahidi kwamba idara za usalama za Ukraine zitaongeza juhudi za kukabiliana na shughuli za uasi anazodai maafisa wa kijasusi wa Urusi walikuwa wakitekeleza ndani ya mashirika ya kidini. Amesema Ukraine inapaswa kuhakikisha kwamba hakuna shirika lolote lenye uhusiano na Urusi linaloweza kuendesha taifa hilo.
Маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі
Lazima tutengeneze mazingira ili kusiwe na wahusika wanaoitegemea serikali ya kichokozi ya Urusi wanaoweza kuwadhibiti wa Ukraine na kuidhoofisha Ukraine. Kwanza, Baraza la Usalama na Ulinzi la Taifa liliagiza serikali kuwasilisha kwa Verkhovna Rada, bunge la Ukraine, rasimu sheria ya kutoyaruhusu mashirika ya kidini yanayohusiana na vituo vya ushawishi katika shirikisho la Urusi kufanya kazi chini ya Ukraine.
державній службі російських спецслужб у релігійному середовищі України.
Mkutano maalum wa chama tawala cha Afrika Kusini ANC umeahirishwa kwa muda kikao chake dakika 45 tu baada ya kuanza. Kikao hicho kilitarajiwa kujadili ripoti inayomweka matatani Rais Cyril Ramaphosa baada ya kugundulika kuwa huenda alikiuka wajibu wake wa kikatiba kama rais wa nchi hiyo kutokana na kisa cha wizi uliofanyika katika makazi yake. Mweka hazina mkuu wa chama hicho Paul Mashatile amesema viongozi hao waliamua kwamba wanataka ripoti hiyo isambazwe kwa wajumbe wa kamati ya utendaji ya chama hicho kwanza ili kuruhusu maafisa hao kuisoma na kuifanyia kazi ripoti hiyo. Wasiwasi wa kisiasa nchini humo umesababisha kushuka na baadaye kupanda kwa masoko kote nchini Afrika Kusini. Uganda haijarekodi visa vipya vya ugonjwa wa Ebola katika takriban wiki tatu, hali inayoashiria kuwa huenda mlipuko huo umedhibitiwa. Katika wilaya ya kati ya Mubende nchini humo ambapo maambukizi wa kwanza ugonjwa huo ulirekodiwa, zimepita siku 18 pasi kurekodiwa kwa maambukizi yoyote. Hakujawa na mgonjwa yoyote wa ugonjwa huo katika wilaya ya Kasanda kwa siku 20 sasa. Esther Lombano na maelezo zaidi.
Kwa sasa hakuna wagonjwa waliolazwa hospitalini. Kulingana na Wizara ya Afya ya nchi hiyo, wagonjwa waliolazwa waliruhusiwa kutoka hospitalini wiki hii wakiwa wamepona kabisa. Tangu kutangazwa kwa mara ya kwanza kwa virusi vya Ebola ya Sudan nchini Uganda mnamo mwezi Septemba mwaka huu, kumekuwa na idadi ya watu 142 walioambukizwa na watu 56 waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Wilaya mbili zilizoathiriwa zaidi zimesalia chini ya zuio la kutoka nje kwa siku 21. Rais Yoweri Museveni anatarajiwa kuhutubia taifa baadaye hii leo, lakini haijabainika wazi iwapo atatoa mwongozo wowote mpya kuhusu mlipuko wa Ebola.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wapiganaji katika eneo la Tigray nchini Ethiopia wanaanza kujiondoa kwenye mstari wa mbele wa mapambano kama sehemu ya mapatano yaliyokubaliwa na serikali ya shirikisho. Vyombo vya habari vya ndani vinasema wanaachia angalau maeneo 7 ikiwa ni pamoja na mji wa Zalambesa kwenye mpaka wa Eritrea. Wawakilishi kutoka serikali ya Ethiopia na vikosi vya ulinzi vya Tigray wanakutana katika mji wa Tigray wa Shire ili kujadili namna ya kukabidhi silaha. Kuna wasiwasi kwamba kuendelea kuwepo kwa wanamgambo wa eneo la Eritrea na wa Ethiopia katika jimbo la Tigray kutaathiri upatikanaji wa amani katika eneo hilo. Na hatimaye ni kwamba serikali ya Somalia inasema kuwa vikosi vyake vimewaua takriban wanamgambo 40 wa kundi la kigaidi la Al-Shabab katika eneo la Shabelle ya Kati. Katika taarifa yake imeongeza kuwa huu ulikuwa uvamizi wa hivi karibuni unaolenga kuwaondoa wanamgambo hao kutoka eneo ambalo wamekuwa wakishikilia. Al-Shabab lililo na mafungamano na kundi la Al-Qaida lenye itikadi kali za dini ya Kiislamu limeendelea kufanya mashambulizi katikati na kusini mwa Somalia licha kudhibitiwa upya na wanajeshi wa serikali baadhi ya maeneo waliokuwa wameyakamata. Maafisa nchini humo wanasema vizuizi vya Al-Shabab vinawaathiri wawasilishaji wa misaada wa kimataifa katika maeneo yanayodhibitiwa, vimewaacha maelfu ya watu na njaa kubwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia Radio Free Africa ya Mwanza, Tanzania, kanda ya ziwa hii. Ukiwa Kenya tufuatilia kupitia Count FM. Uganda ni Radio Karamoja na DRC unatupata moja kwa moja kupitia Radio Muungano iliyopo pale Beni. Aidha, unaweza kututegea sikio moja kwa moja kupitia Facebook na mtandao wetu wa bbcswahili.com. Jioni ya leo upo nami David Nkya ambaye nitaungana na wewe katika mjadala hapo baadaye kuangazia duru ya tatu ya mashauriano kwa ajili ya mchakato wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanyika Nairobi, ambapo swali letu kuu tunauliza kwamba utakuwa ni suluhisho kwa matatizo ya amani mashariki mwa DRC. Lakini sasa na kuacha katika mikono salama kabisa ya kwake Caro Robi akiwa Nairobi akupashe yale ambayo yanajiri katika dunia kwa siku ya leo. Caro, habari yako?
Nashukuru Nkya, wewe.
Mi niko sawa, nafuatilia pia mchezo kati ya Ghana na Uruguay hapa.
Pole.
Haya, tayari Ghana iko mbili nyuma kwa goli 2, au sio?
Dhidi ya Uruguay eh?
Twende bana.
Asante msikilizaji, hayo utaambiwa hapo baadaye na Nkya na wengine ambao wanafuatilia masuala ya michezo. Mimi mambo haya, kuna mengi maishani ambayo yanaweza kuniliza, michezo isiwe sehemu ya hayo. Wacha nijitafutie vitu ambavyo vinaweza kunifurahisha zaidi. Tunaanzia nchini Kenya ambako Rais William Ruto amewasimamisha kazi makamishna wanne wa tume ya uchaguzi IEBC wanaotuhumiwa kwa utovu wa nidhamu na ukiukaji wa katiba. Wanne hao ni Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii, na kwanza nimemuuliza kusimamishwa kwa makamishna hao wanne kuna maanisha nini?
Kuwasimamisha inamaanisha kwamba uchunguzi utaanza kuhusu mienendo yao. Ukiangalia hiyo jopo la wanachama 9 baada ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais Agosti 9 na yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
Na jukumu la jopo hilo litakuwa nini ambalo limeundwa na Rais Ruto kuweza kuwachunguza hawa makamishna wanne?
Itakuwa ni kuweza kuchunguza vile wale makamishna walitenda kazi, kwa sababu wale makamishna walipinga matokeo yaliyoweza kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa anasema kwamba vile mwenyekiti ni kama pengine aliingililia pengine ama pengine kubadilisha matokeo ili ikamsaidia yule sasa ule aliyeshinda sasa Rais William Ruto. So watakuwa wanachunguza kuona kama walitenda kosa ama ilikuwa ni vipi.
Na uamuzi huo wa rais wa kuwasimamisha kazi makamishna hao wanne umefikiwaje?
Kulikuwa na kamati ya bunge iliyotengenezwa ili kuchunguza madai haya, na hiyo kamiti ya bunge ilikuwa ni ya haki na masuala mambo ya sheria, na walikuwa wanachunguza wanne hao kuhusu mienendo yao. Bunge la kitaifa mnamo Alhamisi Disemba 1 ilipata ripoti kutoka kwa hiyo kamiti na ilisema kwamba waliagiza jopo hilo kuharakishwa ili ikaanza kwanza kazi yao ya uchunguzi na kuwasilisha ripoti yake kwake.
Nini itakuwa hatma ya makamishna hao wanne wanaojulikana Cherera 4?
Au makamishna hawataweza kufanya kazi. Inasemekana kwamba watatoka ofisini, lakini si kumaanisha kwamba kazi zao zimemalizwa ama wamesimamishwa kazi, na wametoka ili wakaweza kufanya uchunguzi. Lakini bado wataweza kupokea mishahara ama pengine faida nusu ile wamekuwa wakipokea kila mwezi. Sasa jopo hilo litaweza kupendekeza kama watafutwa kazi au makamishna ama watarejeshwa kazini kikamilifu.
Kagoe, kusimamishwa kwao kazi kumepokelewaje hasa na upande wa upinzani ambao wamekuwa wakiingia ama wamekuwa wakionekana kama kuwakingia kifua hawa Cherera 4?
Ukiangalia kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu sana ile uamuzi wa Rais William Ruto akisema kwamba kusimamishwa kazi kwa hao makamishna ni kama tuseme wanaandamwa kwa sababu walichukulia msimamo ile walikuwa iko nayo mwezi Agosti wakati wa uchaguzi, na wanasema kwamba haki haikutendwa hiyo siku, kwa sababu hivyo ndo makamishna walikuwa wanasema. Kwa hiyo Raila Odinga amesema kwamba kuendelea mbele pengine watakuwa wakichukua hatua fulani, na ndo pengine sijui kama tumsikize tu kidogo, tusikie tu matamshi yake, kwa sababu aliweza kuzungumzia wanahabari wakati habari hiyo ilitoka katika Ikulu.
Sisi tulipanga kuongea tarehe 15 mwezi wa Januari, lakini sasa wamelazimisha sisi, wameanza sasa kufanya mpango ya mwaka wa 2027. Wameanza sasa kwa kwanza kufanya njama ya kutoa wale wanne ambao walisimamia uhaki, ati mpaka hao watolewe.
Na je, Bwana Raila amesema watachukua hatua gani kuwanusuru makamishna hao?
Raila amesema kwamba watashinikiza serikali na wataweza kupanga mikutano ya hadhara na kuweza kuwashauri umma. Na ukikumbuka hapo awali Raila Odinga alikuwa amesema kwamba wataweza kupanga maandamano kwa sababu alikuwa amepokea habari kwamba ile hatua inaweza kuchukuliwa kwa hawa makamishna, lakini akasema aliposhauriana na wazazi, kwa sababu kumekuwa watu wakifanya mtihani wanafunzi, wakasema kwamba watasitisha ile mipango, lakini kuanzia tarehe 7 kuendelea mbele watapanga mikutano hiyo. Na pengine sikiza tu matamshi yake tu vile alivyozungumza kuhusu swala hili.
Ndio sababu tumesema wakati imewadia sasa ya sisi kutoka na kusogea kwa kauli moja na wananchi wetu na wanachama wetu. Tukasema tunataka ushauri na wananchi. Tutakuwa na mkutano na wananchi ya kufanya kuuliza wananchi kama wao wanakubaliana na ile njama ambayo inapangwa na serikali ya Ruto na vibaraka vyake.
Stand by 5 seconds.
Ni sauti ya kiongozi wa upinzani nchini Kenya, Raila Odinga. Urusi imebeza kauli ya rais wa Marekani Joe Biden aliyesema yuko tayari kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin iwapo angependa kuzungumzia swala la kumaliza vita baina ya Ukraine na Urusi. Taarifa kutoka Urusi imehoji ikisema masharti yanayoambatana na kauli hiyo hayatoi msingi wa kuwepo kwa majadiliano kama hayo. Jamhuri mwa Vyombo ana maelezo zaidi.
Wakijibu matamshi hayo ya utayari wa Rais Biden kukutana na Rais Putin iwapo yeye Putin atataka kuzungumzia masuala ya kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine, serikali ya Kremlin imesema itakuwa vigumu kwa sasa, kwani kwa mtazamo wao Rais Biden ameweka kigezo kuwa majadiliano yatafanyika tu iwapo wanajeshi wa Urusi watatoka Ukraine.
Он сказал, что переговоры возможны только после того, как Путин уйдет из Украины.
Hapa msemaji wa serikali ya Urusi Bwana Dmitry Peskov anaeleza kwamba ikiwa Marekani inakataa kutambua maeneo mapya ya Urusi huko Ukraine, basi itakuwa hali bado ni tete mno,
Вот что он сказал. И Кремль к этому не готов. Ну, безусловно, специальная военная операция продолжается. Конечно, наиболее предпочтительный путь достижения наших интересов – это мирными дипломатическими средствами.
na kwamba chini ya uongozi wa Bwana Putin, Urusi bado ina malengo ya kutimiza na ratiba yake itaendelea kama ilivyopangwa. Lakini papo hapo Bwana Peskov akaendelea kusema kuwa wao pia wana hamu ya kuzungumzia amani wakati huo wote, lakini si kwa masharti kama hayo. Msimamo wa Ukraine nao unajulikana. Imekuwa ikisisitiza kuwa Urusi itoke kabisa katika maeneo yote ya ardhi ya Ukraine wanayoikalia na kwamba wako tayari kupigania nchi yao hadi wanajeshi wote wa Urusi watoke Ukraine. Na leo pia Ukraine wametoa takwimu za hasara wanayoendelea kupata katika vita hivyo, wakiomboleza zaidi ya vifo vya wanajeshi wao ambao wanasema ni kati ya 10,000 na 13,000 waliouawa katika vita hivyo tangu Urusi ivamie Ukraine mnamo Februari mwaka huu.
Ikizingatiwa pia kuna vifo vya raia wengi na wale waliojeruhiwa, huku nchi nzima ikiwa imeathiriwa kwa namna moja au nyingine na vita hivyo. Kwa upande wa Urusi, kitengo cha BBC kinachofuatilia zaidi masuala ya Urusi kimebainisha kuwa takriban wanajeshi 9300 wameripotiwa kufariki katika vita hivyo, lakini idadi kamili inakisiwa kuwa maradufu ya hiyo, kwani ni vigumu kupata takwimu na taarifa yakini kutoka Urusi. Kwa kauli yao hiyo ya awali, kwa kifupi, marais hao wawili wa Marekani na Ufaransa wamekariri msimamo wao wa kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa hali na mali, na kwa namna hiyo wakaeleza kuwa ingawaje wanasihi sana kumalizika kwa vita baina ya Ukraine na Urusi, kamwe hawataishinikiza wala kuihimiza Ukraine kufanya mkataba wa kusitisha mapigano ambao wa Ukraine watakuwa hawajaridhika nao.
Ni saa 1 kasorobo saa za Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia leo jioni: Rais wa Kenya William Ruto awasimamisha kazi makamishna wanne wa tume ya uchaguzi IEBC kwa tuhuma za utovu wa nidhamu na ukiukaji wa katiba. Urusi akanusha kauli ya rais wa Marekani Joe Biden kupanga kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa lengo la kumaliza vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Na kamati kuu ya chama tawala Afrika Kusini ANC yairisha mkutano wa dharura kujadili tuhuma za ufisadi na rushwa zinazomkabili Rais Cyril Ramaphosa. Hii ni BBC. Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi msikilizaji, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni David Nkya ambaye atakuja hapo baadaye na mjadala wetu wa hii leo ambao tunaangazia duru ya tatu ya mashauriano kwa ajili ya mchakato wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanyika Nairobi. Swala likiwa je, mkutano huo utakuwa suluhisho kwa matatizo ya amani mashariki mwa DRC? Na nageukia pia sasa ukurasa wa Facebook hapa namwona Nicoraus Godfred Kayago wa Buhigwe, Kigoma, Tanzania, anasema hivi vita vya Urusi na Ukraine bado ni kaa la moto. Ulimwengu lazima uangalie kwa jicho la ndani. Jairas Mukwana Zadok anasema hao makamishna wakiongozwa na Cherera wanapaswa kukaa kando. Ni maoni yake hayo msikilizaji. Kuna Zail Madede kutoka Dar es Salaam, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine zinapaswa kurejea katika meza ya mazungumzo ili kumaliza vita vinavyoendelea ili visiendelee kugharimu maisha ya watu wengi kila siku. Asante sana Kili Albert, unasema unatupata vyema ukiwa kule njia panda Kilimanjaro. Na Zakaria Nshoma anasema hongera BBC kwa matangazo mubashara. Asante sana, tukipata muda tutasoma tena maoni yako msikilizaji. Mahakama mjini Kigali nchini Rwanda imetangaza kwamba mwandaaji wa mashindano ya urembo nchini humo Dieudonne Kagame Ishimwe hana hatia na kuamuru aachiliwe huru mara moja. Hakimu alisema kuwa upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha dhidi yake. Awali mwendesha mashtaka alimtaka afungwe gerezani kwa miaka 16 akimshtaki kwa makosa matatu yenye uhusiano na ubakaji na masuala ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wasichana walioshiriki shindano la Miss Rwanda. Yves Bucyana na taarifa zaidi.
Hao ni wafuasi wa Ishimwe wakipiga kelele za shangwe kushangilia uamuzi wa mahakama. Ni baada ya hakimu kutangaza kwamba Ishimwe Dieudonne maarufu Prince Kid hana hatia na kuamuru aachiliwe huru mara moja kutoka gerezani. Ishimwe Dieudonne aliyekuwa mwandaji wa shindano la urembo hapa Rwanda alishtakiwa kwa makosa ya ubakaji na uhusiano wa kingono dhidi ya baadhi ya wasichana walioshiriki shindano hilo. Awali mwendesha mashtaka alimtaka afungwe gerezani kwa miaka 16. Hakimu alisema kuwa wasichana ambao walisemekana kuwa waathiriwa wa uhalifu huo walitia saini hati mbele ya mwanasheria wa serikali kuthibitisha kwamba hawakudhulumiwa. Mahakama iliunga mkono stakabadhi hizo na kusema kuwa ushahidi wa jumbe na sauti ambazo Prince Kid na baadhi ya wasichana walikuwa wakiandikiana si halali. Upande wa mashtaka haujasema lolote kuhusu uamuzi huo wa mahakama, lakini una siku 30 za kukata rufaa. Waliomtuhumu Ishimwe ni pamoja na washiriki wa shindano la Miss Rwanda ambao awali walisikilizwa na mahakama, lakini kwa kuficha majina yao ili kulinda usalama wao. Ishimwe amewekwa kizuizini tangu mwezi wa 4 mwaka huu kutokana na tuhuma zilizotolewa.
Na msikilizaji, tuiradhi kwa kukatika kwa sauti hiyo ya taarifa hiyo kutoka huko Rwanda na Yves Bucyana. Tunaelekea sasa Afrika Kusini ambako mkutano maalum wa chama tawala cha Afrika Kusini ANC kimeahirisha kwa muda kikao chake dakika 45 tu baada ya kuanza. Kikao hicho kilikuwa kinatarajiwa kujadili ripoti inayomweka mashakani Rais Cyril Ramaphosa baada ya kugundulika kuwa huenda alikiuka wajibu wake wa kikatiba kama rais wa nchi hiyo kutokana na kisa cha wizi uliofanyika katika makazi.
Yake na kiasi kikubwa cha fedha za kigeni kuibwa mwaka 2020 ambacho kinaonekana kuwa swala la masuala ya ufisadi na rushwa. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Kikao hicho cha kamati kuu ya ANC kilipanga kujadili ripoti hiyo dhidi ya Rais Ramaphosa baada ya kugundua kuwa amekiuka katiba na kwenda kinyume na maadili ya kazi yake kama rais. Hii inahusiana na wizi ambapo fedha za kigeni ziliibwa kutoka katika shamba binafsi la Rais Ramaphosa mwaka 2020. Mwenyekiti wa chama tawala cha ANC Gwede Mantashe amesema anaamini kwamba itakuwa haraka kwa Rais Ramaphosa kujiuzulu kabla ya ripoti hiyo kuhojiwa. Baadhi ya wanachama wa chama hicho cha ANC wamekuwa wakitaka kiongozi huyo kujiuzulu, huku wale wa karibu yake wakisema kuwa Rais Ramaphosa atachukua uamuzi ambao utakuwa na manufaa kwa nchi. Hata hivyo, upinzani nchini humo wamesisitiza kiongozi huyo ajiuzulu tu. Vuyo Zungula ni mbunge na rais wa chama cha upinzani nchini Afrika Kusini cha Africa Transformation Movement, anataka Rais Ramaphosa ajiuzulu haraka.
South Africa can ill afford to be governed by a president who an independent panel has found that there is prima facie evidence of his serious violation of the constitution.
Afrika Kusini haiwezi kuongozwa na rais ambaye jopo huru limegundua kwamba kuna ushahidi wa kutosha wa ukiukwaji mkubwa wa katiba. Nchi inastahili rais ambaye anaaminiwa pakubwa na raia wote. Haitoi ujumbe mzuri kama unataka kukabiliana na rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, kama rais kama huyo ataendelea kubaki madarakani.
The country deserves a president that has got the full confidence of the entire citizens. It does not send if you want to deal.
Na Tanzania inaungana na mataifa mengine 20 Afrika kupinga biashara ya punda ambayo imeshamiri miaka hivi karibuni, huku soko kubwa likitajwa kuwa China, ambapo ngozi ya wanyama hao hutumika kutengezea dawa. Bara la Afrika linakadiriwa kuwa na punda takriban milioni 44 na idadi yake inashuka siku hadi siku, jambo linalowakutanisha kwa mara ya kwanza mawaziri na viongozi mbalimbali wa bara la Afrika jijini Dar es Salaam kuandaa azimio ambalo iwapo litapitishwa na wakuu wa mataifa ya Afrika, basi biashara ya punda itapigwa marufuku kote barani humo. Igan Sala na taarifa hii.
Akifunga mkutano huo wa siku mbili, waziri wa mifugo na uvuvi wa Tanzania Mashimba Ndaki amesema Tanzania imeshapiga marufuku biashara hiyo na sasa wameungana na mataifa mengine ya Afrika kuwanusuru punda.
Sisi pamoja na nchi za Afrika tunakubaliana kuwa na azimio litakaloitwa Azimio la Dar es Salaam linalopiga marufuku uchinjaji wa punda, ufanyaji wa biashara zinazopelekea punda auawe, punda afe, ili kwamba tuweze kuhifadhi mnyama huyu aweze kuongezeka, mnyama huyu aweze kutusaidia kwa jamii zetu kama ambavyo anatusaidia katika nchi nyingi za Afrika.
Profesa James Wabacha ni miongoni mwa walioshiriki mkutano huu na anaamini mapendekezo yao yatakuwa ni yenye tija kwa ustawi wa punda barani Afrika.
Na vile tumekubaliana ni kwamba tutatumia recommendations za hii mkutano, tutazipanga mzuri, tutaziandika mzuri, na hiyo ndio mwisho yake. Mwisho ya hii recommendations ni kuzisambaa kwa manchi ya Afrika yote, ili hizi recommendation zikuwe implemented na mataifa ya bara Afrika ili kuinua hali na umuhimu ya hii mnyama naitwa punda.
Licha ya biashara hii inayotishia kutoweka kwa punda barani Afrika, idadi ya punda imekuwa ndogo kutokana na kutozaliana sana, kutokana na matunzo duni na afya dhaifu. Kwa miaka na mikaka, punda wamekuwa ni nyenzo muhimu ya shughuli za kiuchumi na kijamii kwenye ngazi ya familia barani Afrika, lakini sasa wanyamakazi hawa wanatoweka kwa kasi. Waswahili husema punda afe mzigo uende, ila sasa analindwa kwa hali na mali, na wataalamu hao wanasema maisha yangu punda wangu. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo ya punda, huku Kenya kuna msemo mtunze punda akutunze. Tunaelekea sasa Uganda ambako mahakama moja huko Uganda imefutilia mbali mojawapo ya sheria ambazo zinaonekana kutokuwa ama kutoheshimu katiba nchi hiyo ambazo zilipitishwa wakati wa ukoloni. Na mmoja wale ambao aliwasilisha kesi mahakamani kupinga sheria hiyo, Daktari Adrian Juko, anasema kwamba sheria hizo ambazo mara nyingi hutumika dhidi ya machinga na wafanyabiashara wengine wadogo zinaonekana kuwa sheria kandamizi kama anavyoeleza Fatma Abdalla.
Biashara ya kujiuza kwa wanawake ni kinyume cha sheria nchini Uganda na wafanyabiashara wadogo wadogo hawaruhusiwi katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa Kampala. Ni jambo la kawaida sana kwa polisi na mamlaka ya jiji kuwafurusha wachuuzi na wafanyabiashara ya ngono katika mji huo. Mapema hii leo, mahakama ya kikatiba nchi hiyo imeamua kwamba mtu yeyote anayekamatwa anapaswa kufahamishwa wazi ni kosa gani anayoshtakiwa. Mahakama hiyo pia imeamua kuwa vifungu vya kanuni ya adhabu vinapinga uhuru wa kutembea na uhuru wa kukamatwa na kuwekwa kizuizini kiholela, ambayo ni haki ya kila raia wa Uganda. Walalamishi hao wanasema kwamba vifungu hivyo wakati mwingine hutumiwa vibaya na maafisa kuwaibia watu waliokamatwa. Majaji hata hivyo wamesema waliowasilisha maombi hayo hawakutoa ushahidi wa kutosha kuhalalisha kuwa vifungo hivyo vinatumika kuwabagua masikini na matajiri. Lakini waliowasilisha ombi hilo mahakamani wanasema wametiwa moyo na uamuzi wa leo na kwamba hatua hiyo inaashiria bunge kwamba sheria nzima iko tayari kufanyiwa marekebisho.
Na msikilizaji, na sasa bila shaka ni wakati wa michezo na Shedrack Mwansasu, tuelekee viwanjani.
Shukrani. Wakati bado tunaendelea kuiangazia michuano ya kombe la dunia ya mwaka huu 2022 nchini Qatar, ikiwa tayari baadhi ya mataifa kadhaa yakiwa yametinga katika hatua ya 16 bora ambao ni Uholanzi, Senegal, Ureno, Marekani, Morocco, England, Ufaransa, Poland pamoja na Japan, lakini pia yapo mataifa mengine kama Croatia, Australia na Argentina. Michuano hii inaendelea tena hii leo kwa michezo minne zikiwa ni mechi za kuelekea kuhitimisha hatua ya makundi, mechi ambazo zinachezwa mapema na zinaendelea muda huu. Wa Afrika Ghana wao wanamenyana na Uruguay, Korea Kusini dhidi ya Ureno, lakini baadaye saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki usiku mechi za Waafrika wengine Cameroon watakuwa wakicheza na wazee wa samba Brazili, huku Serbia wao wakitoa na jasho dhidi ya Uswizi. Tuyasikie maoni ya wachambuzi wa soka, nini maoni yao katika hatua ya 16 bora pamoja na michezo hii ya leo.
Michuano hii hasa ukitazama timu ambazo tayari zimetinga hatua ya 16, unauona ugumu kwa sababu viwango karibia vya wachezaji ambao wameingia kwenye hatua hii ni kama vinafanana, kwa sababu tunafahamu wachezaji hao wanacheza kwenye mataifa mbalimbali. Unaona kabisa kuna uwiano wa viwango vya wachezaji katika timu hizi, kitu ambacho kinaleta ugumu sasa kuangalia nani atasonga mbele au nani atasalia, kwa sababu yeyote anaweza akapita katika hatua hiyo kwa sababu ya ugumu huo ya kuwiana kwa viwango.
Morocco, nchi ya mataifa ambalo pia limeweza kuungana na Senegal kwenye hatua hii ya 16 bora, waizungumziaje Morocco pia?
Unaweza kusema mpira una maajabu yake kwa sababu katika michuano hii ukiangalia timu za Afrika unaweza kusema ziliingia kama ni underdog, watu wanaoonekana hawadhaniwi sana kama watafanya makubwa. Ukijaribu kulinganisha na mataifa ya Ulaya, Amerika Kusini, Marekani, unaona kabisa kwamba timu ya Afrika kama zilikuwa timu nyonge, lakini mpira ni ufundi, mpira ni namba, mpira unachezwa uwanjani.
Mchezo wa Cameroon dhidi ya Brazil.
Naipa nafasi kubwa Brazil ya kusonga kwenye hatua inayofuata kwa sababu ya historia ambayo taifa hili inayo katika soka, pengine tofauti na Kameruni ambayo kwa namna moja ama nyingine historia yake ni nzuri katika kombe la dunia, lakini sio nzuri sana ukilinganisha na Brazil ambaye ameshachukua kombe hili mara tano na ndo anayeongoza. Kwa hiyo ugumu Kameruni anao, anatakiwa pengine kutulia sana katika mchezo huu, labda anaweza akapata matokeo, lakini mimi simpi nafasi sana Kameruni.
Nam ni Dora Kacheche huyo mdau wa soka kutoka nchini Tanzania. Wakati huo huo, mzozo wa bao la ushindi la Japan dhidi ya Hispania lililowapelekea katika hatua ya mtoano ya kombe hili la dunia umepelekea mashabiki wengi kwenye mitandao waendelee kulijadili goli hilo kama ni halali ama sio halali. Kwingineko, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil Pele ameendelea kuwashukuru watu wanaomtakia heri kwa kutuma jumbe mbalimbali baada ya mkongwe huyo kupata maradhi na akiendelea kupata matibabu hospitalini. Pele wa Brazil aliondolewa uvimbe kwenye utumbo wake Septemba mwaka jana 2022 na tangu wakati huo amekuwa akitibiwa mara kwa mara. Mshindi huyo wa mara tatu wa kombe la dunia, picha yake ya heshima imewekwa kwenye mabango kadhaa kwenye kombe la dunia nchini Qatar. Na kwa kuhitimisha dondoo za Michezo katika masumbwi au ndondi baada ya bondia wa kulipwa kimataifa Tyson Lucky Fury wa Uingereza, ambaye pia ni bingwa mara mbili katika uzani mzito ulimwenguni, akiwa na taji la WBC ambalo alilipata baada ya kumshinda Deontay Wilder mwaka 2020, akitangaza kupumzika kucheza mchezo huo, lakini kwa sasa amerejea tena ulingoni ambapo kesho Jumamosi atapigana na Mwingereza mwenzake Derek Chisora, huku watazamaji wapatao 60,000 wakishuhudia pigano hilo katika uwanja wa Tottenham Hotspur. Chisora kwa upande wake yeye mpaka sasa amepoteza mapambano mara 12 katika mapambano 45, yakiwemo mapambano matatu kati ya manne ya mwisho na akichapwa mara mbili dhidi ya Tyson Fury. Mwisho wa dondoo za kimichezo, mimi ni Shadrack Masasu.
BBC.
Hujambo na karibu katika Global Newsbeat. Jina langu ni Skola Kisanga. Je, unafahamu